Yazid al-Bastami yuridu dhahaba ila Baghdadi litalabi lilm. Kuna bwana anaitwa Abu Yazid al-Bastami ametoka zake katika mji wake, anataka kuelekea zake Baghdad kutafuta elimu. Mamake akamwita akamwambia, ya bunayya, chukua katika mali alizokuachia baba yako takriban dinari 40, yani hii ni kama ni mirathi yako. Halafu ukienda kutafuta elimu kuwa makini mtoto wangu. Akawa anatoka Aba Yazid al-Bastami, mamake akamwita tena, taala ya bunayya, njoo kijana wangu, wadaa yadaika ala yadayya, weka mikono yako katika mikono yangu. Aba Yazid al-Bastami akaweka mikono yake juu ya mikono ya mama yake, halafu akamwambia ahidni alla tukadhiba li ahadin, niahidi kwamba hutusema uongo katika maisha yako yote. Watakharra ala sidki, na maisha yako wewe ukawa unaendea ukawa unakaa katika ukweli tu. Niahidi mtoto wangu kama maisha hayo yote utakayokwenda kutafuta elimu hutosema uongo. Akasema laqad ahidtu ya ummi, tayari nimeshakuahidi kwa hilo, sitolifanya hata siku moja jambo la kusema uongo, bali nitasimamia ukweli maisha yote. Mamake sasa hapo akampa uhuru wa kutoka kwenda kutafuta elimu. Akiwa anatoka zake Aba Yazid al-Bastami akauona msafara, akaufuata msafara huo kwa ajili ya kwenda katika hiyo biashara, katika kutafuta kwake elimu Baghdad. Wa fi athna tariqin, sasa wakiwa wako njiani, jau lisusu wa akhadhu ma kulla fil kafila, wakaja sasa wakabaji wakachukua kila kile kilichokuwepo katika ule msafara, kila kitu wakapora kwa wale waliokuwepo pale. Wakamfuata Aba Yazid al-Bastami wakamwambia, maaka shay'un, na wewe una kitu? Aba Yazid alikuwa akakamata mfuko wake kwa nguvu sana. Wakaja wakamuona anafanya kitendo kile, wakamwambia maaka shay'un, una jambo lolote? Akasema naam, mai 40 dinar, nina takriban dinari 40. Wale wakasema itakuwa huyu ni muongo, huyu itakuwa ni chizi huyu kijana. Vipi watu wote waliokusanyika hapa wamesema uongo, na tuna imani kwamba hawajatoa kila kitu chao, wametoa yale ambayo tumeyaona tu, huyu hatuyaoni alionayo, lakini anasema nina dinari 40. Kijana huyu itakuwa akili zake zimemruka. Wakaamua wale watu kumwacha, wakarudi walipotumwa. Wakarudi kwa bwana mmoja aliyekuwa ni kabiru lisus, mkubwa wa wezi au mkubwa wa wakabaji. Walipofika wakaulizwa, hal akhadhtum ma kulla fil kafila, mmechukua kila kitu katika msafara? Wakasema naam, illa taraknahu rajulun wahida, isipokuwa tumemwacha mtu mmoja. Wakasema walima, kwa kipi mmemwacha? Nahnu nadhunnu annahu majnunan, sisi tunafikiria kwamba huyu kijana huyu itakuwa akili zake zimemruka. Tulipomuuliza maaka shay, akasema naam. Tukamwambia kitu gani? Akasema mai 40 dinar. Sisi tukamwona kwamba huyu kijana akili zake hazipo, wale waliokuwepo pale tumewapora vile walivyokuwa navyo tunaviona, yeye hana kitu, alafu anatuambia ana vitu. Tukamwacha sisi, hatukumchukulia. Kabiru Lisusi akasema mai bihi, nipelekeni kwake huyo kijana. Kabiru Lisus alipofika kwa kijana huyu akamwambia maaka shay'un, una chochote hapo mkononi? Akamwambia naam, 40 dinar, nina takriban dinar 40. Akamwambia fati biha, hebu zitoe, zitoe zote. Akazitoa pesa zote zile mbele yake, akamsalimishia pale, hizi hapa dinari 40, na zilipohesabiwa zikaonekana ni dinari 40 kweli. Kabiru Lisusi akamuuliza, anta majnunun ya rajul, hivi wewe ni chizi au vipi? Pesa zote umezitoa ambazo zitakusaidia katika safari yako, zote umezitoa, akili zipo? Akamwambia naam, akili mimi ninazo. Laqad dhamamtu ala ummi alla ukadhiba li ahadin, nimemdhaminia mama yangu na nimemwahidi kwamba sitasema uongo kwa yeyote. Kwa sisemi uongo, ninazo dinari 40 kama mnazitaka ndo hizo. Faqala kabiru lisusi la haula wala quwwata illa billah, atakhafu an takhuna ummika wa nahnu la nakhafu an nakhuna ahda Allah. Kijana, unaogopa kumghaini mama yako.
Sisi hatuogopi ahadi za Allah. Wewe unaogopa kumfanyia khiana tu mama yako kwa sababu ulimwahidi ukweli. Sisi ahadi za Allah hatuziogopi. Wallahi, kutoka sasa tunaacha mambo ya wizi. Halafu akawaelekea yule Kabiru Lisus, wale wizi wenzake, rejesheni kila kile mlichochukua katika msafara huu. Akavirejesha vitu vyote. Walipomaliza kuvirejesha, Kabiru Lisus akamwangalia yule kijana akamwambia, ana taibun ala yadaika ya ghulam, natubu kwa Allah mbele yako nishuhudie, na sitarudi tena katika kufanya matendo haya abadan. Na wale wezi wote wakamwelekea yule Kabiru Lisus wakasema, wewe ulikuwa ni wa